Kama Veronica, nina michezo mingi ambayo naikumbuka nilikuwa naicheza nikiwa mtoto mdogo na hata sasa bado naicheza. Labda kwa mfano nikienda likizo nyumbani, nikikutana na watoto, nikikutana na vijana, nacheza mchezo kama mdako, mchezo kama kurusha mawe, mchezo kama kuruka kamba na vitu vingine. Ninaweza kucheza michezo hiyo. Lakini nawauliza vijana katika eneo hili Tanzania kwamba wanashiriki vipi katika michezo ambayo haipewi sana kipaumbele kama hiyo ambayo nimeitaja. Sikia maoni yao. Mimi ni Veronica Natalis.
Awali, yani namaanisha nilipokuwa mtoto, ndivyo ambavyo nilikuwa nina hiyo fursa ya kuweza kushiriki katika hiyo michezo. Niliruka kamba, nilicheza rede, nilikimbia riadha, nilicheza hata netball, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya utoto.
Ya, michezo mingi sana nimeicheza na mchezo ambao naendelea nao mpaka sasa ni mchezo wa kucheza karata. Nadhani ni mchezo ambao kuna uwezekano hauna umri tofauti na michezo mingine. Hatua ya utoto kwa mchezo tunacheza, lakini inafika hatua inakuja inapotea, lakini karata tunaendelea kucheza na mpaka sasa mimi naendelea kucheza karata. Napenda tu, ni mchezo ambao unatukusanisha na vijana wenzangu wengi. Ni sehemu moja kama ya jukwaa ya kupiga stori. Mnacheza karata huku mnapiga stori mbili tatu. Kwa hiyo siku inaenda hivyo.
Mimi nilikuwa nacheza mchezo mmoja unaitwa mdako. Kanda ya Ziwa wanaita msita. Yes, kila maeneo wana majina yake. Huu mchezo ni michezo kama hiyo kwanza ilikuwa ni michezo muhimu sana kwa sababu kwa mfano mdako ulikuwa unatakiwa uwe makini kuingiza mawe yaliyoko chini na kudaka lile lililoko juu. Toe 10, sio anza kuingiza matatu matatu, matano matano. So kuna namna ni unajifunza kuwa makini, unakuwa active.
Lakini katika zama hizi za utandawazi, ukuaji wa sayansi na teknolojia, watoto wadogo wanahusishwa vipi katika aina hii ya michezo? Unafikiri kwamba bado ina umuhimu kama ilivyokuwa miaka ya nyuma? Sikia tena maoni ya vijana hapa.
By the way, michezo ya TRE bado mi sidhani kama naweza nikaweka kwenye group la michezo official, lakini kuna michezo mingine ambayo hiyo ipo kama mbadala. Kuna ile kukimbiza kuku, kukimbia umevaa gunia, umeona, kumtafuta mwenzako kwa umevaa kitambaa usoni.
Nadhani sasa hivi hizi daycares kuna vitu sana inapoteza. Nadhani wakianzisha huko kwa watoto kabisa, wakiwa wanaweka labda system ya wao kuwafanya wacheze hiyo michezo, inaweza ikasaidia wao wakaicheza hiyo michezo, kwa sababu kuna baadhi ya shule hawafanyi kabisa, unakuta wanaenda kwenye bembea tu, kwenye nini, which is hivyo, lakini wakiweka system nzima ya kuwafanya wacheze tangu wakiwa huko chini, nadhani tutarudi kucheza, watoto wetu watarudi kucheza.
Hapana, michezo kama hiyo mingi imeanza kupotea. Bila shaka ni kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Watu sasa washabezi kwenye mpira wa miguu, kwenye mpira wa vikapu, lakini kwenye hii michezo mingine kama uliocheza wataja, si kuruka kamba, si kufanya nini, hiyo michezo kwa sasa vijana wengi tumeifuta, yani tumeshaipoteza. Hata watoto wengi kwa sasa wamekuwa hawachezi, yani mtoto michezo ile ambayo tulikuwa tunacheza sisi ya kitoto, sasa hizi vijana watoto wengi washaanza hawachezi. Tablet tuition, kuna hizo tamthilia ambazo zimekuja kwa watoto, ile michezo ambayo tulikuwa tunacheza sisi zamani wenyewe hawachezi.
Naam, mtazamaji, na hayo ndio maoni ya baadhi ya vijana ambao nimepata nafasi ya kukutana nao kuwauliza umuhimu wa michezo ya aina hiyo ambayo umeiona na vile vile ambayo umeisikia. Jamii inaipa kipaumbele kiasi gani michezo ya aina hiyo? Umesikia mawazo yao, lakini pia umesikia ushauri nini kifanyike ili kuweza angalau kuenzi michezo hiyo kutokana na umuhimu wake katika jamii. Mpaka wakati mwingine tena, mimi ni Veronica Natalis. Mjadala huu unaurudisha katika studio zetu za DW Bonn Ujerumani. Unaendelea hapo katika Kurunzi Live. Mpaka wakati mwingine tena,